Hello, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? It's me Given Mashishanga speaking. Karibu sana kwenye meza ya story ya town. Ebana, moja kwa moja kwenye stories za town, ikiwa siku ya jana ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa mrembo Irene Uwoya, na akaamua kuitumia siku yake kwa kujumuika pamoja na watu wenye shida mbalimbali na matatizo mbalimbali, kula pamoja nao, lakini pia kuwapatia zawadi ya nguo pamoja na kukata keki pamoja na watu mbalimbali ikiwemo wasanii wengi sana ambao waliweza kuhudhuria katika siku hii hapo. Kitu kimoja tu ambacho kimefanya ni share na wewe ni kwamba wewe wasanii wanapokuwa kwenye mahusiano huamua kuweka wazi kila kitu wanachokifanya kupitia mitandao ya kijamii huko Instagram, WhatsApp, Facebook. Watu wanaweka wazi, wanatupostia wakiwa hivi wakiwa hivi. Lakini kwa nini mambo yanapokuwa yameenda mrama au mambo yanakuwa hayako vizuri katika mahusiano yao hukataa kabisa kuzungumzia kitu chochote au huamua kuficha kabisa baina yao? Baada tu ya sherehe kumalizika, niliamua kumtafuta Irene Uwoya ili tuweze kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na tukio ambalo alikuwa ameliandaa. Ni tukio kubwa na zuri lenye kuvutia. Lakini nilipogusia kuhusiana na swala la Dogo Janja, ebana, hali ilikuwa hivi.
Kwa sababu ilikuwa ina invite wasanii wote, sio?
Yeah, na wamekuja wote. Naona wote walikuja ni muhimu.
Hatujamuona Dogo Janja.
Kama kawaida yetu, unavyofahamu kwamba mwandishi wa habari anatakiwa aweze kubalance katika pande zote. Tuliamua kumtafuta Dogo Janja pia. Vipi kuhusiana na tukio la leo, tukio kubwa ambalo linahudhuriwa na wasanii wengi sana? Wewe je, tuje kuona ukitoa mchango wote au tutegemee kwamba utafanya kitu? Ebana, baada ya kuuliza hivyo, hiki ndo kilichotokea. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa mimi kitu ambacho kikafanya nijiulize, kwa nini wanapokuwa kwenye mahusiano huamua kuweka mambo yao wazi, lakini kwa nini wanapokuwa labda mambo yao hayako vizuri kimahusiano huamua kuficha ama kukasirika kabisa anaposikia akiulizwa kuhusiana na jambo fulani? Hebu nisikie pia kutoka kwako. Unaweza uka drop comment yako hapo chini, then kila kitu kitakuwa vizuri kabisa. Umewahi kujiuliza hiki kitu pia kama ambavyo mimi nimeweza kujiuliza? Naitwa Given Mashishanga, lakini tu nikukumbushe kwa info update na story kali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Stay watch Global TV kwa vipindi vizuri vinavyowekwa kupitia hapa. Asante na kwaheri. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena, kuna birthday.
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.